لرحمة على عباده المؤمنين، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. قال الله وعزتي وجلالي لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu na kuihusia nawe ndugu yangu katika imani, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ya kwamba hatofaulu mtu kwa sababu ya nasaba yake, hatofaulu mtu kwa sababu ya cheo chake, hatofaulu mtu kwa sababu ya mali zake na watoto wake. Kitakachomfanya afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale atakapoishi katika mazingira anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika hakuna vingine aliye na nafasi mbele ya Allah ya utukufu ni yule ambaye anajitahidi zaidi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila tunachokiona na tusichokiona. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba nyakati zilizopita tulizonazo na zinazokuja. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anajalia kila anachotaka katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa akhera. Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako ndiye anayeumba na kuchagua anachokitaka. Ya kwamba qad khalaqana, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, majini na viumbe mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaumba nyakati tofauti tofauti katika ulimwengu. Baada ya kuumba Allah subhanahu wa ta'ala, fakhtara ba'd, akachagua baadhi ya nyakati. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua baadhi ya maeneo.
Allah subhanahu wa ta'ala akachagua baadhi ya masaa akayapa utukufu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako anaumba anachokitaka kisha anakipa utukufu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu katika iman, umesahau yapatikana katika mchana, katika miongoni mwa aliyoyafadhilisha ni saatul ijaba, saa la kujibiwa, saa ambayo inapatikana katika siku ya yaumul jumaa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe tunaipata saa hii tukufu. Ni saa ambayo kama muumini atabahatika kukumbana nayo akiwa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi maombi yake hayarejeshwi, na saa hiyo inapatikana katika kila siku ya yaumul jumaa mchana. Ndugu zanguni, Allah akafadhilisha baadhi ya masaa katika usiku, ndiyo pale alipoyafadhilisha masaa ya thuluthul akhir, theluthi ya mwisho wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala yanzil ila samai dunia, Allah hushuka mpaka katika mbingu ya dunia, kisha anauliza waja wake, kuna ambaye ananiita niweze kumuitikia? Kuna ambaye anataka kutubia niweze kumsamehe? Kuna ambaye ana shida niweze kumtekelezea shida zake? Maalasafi, wakati huu baadhi ya watu wakiwa wamelala wanagoroma, isipokuwa waja wachache ambao wanajua utukufu wa masaa haya aliyoyafadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha baadhi ya masiku ikiwemo siku ya yaumul jumaa ambayo tuko nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha baadhi ya masiku kama yaumu Arafa, kama yaumu Ashura na masiku mengine Allah subhanahu wa ta'ala aliyofadhilisha. Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha baadhi ya miezi. Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi aliyoiumba tokea alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika miezi 12 kuna miezi arbaatun hurum, kuna miezi mitakatifu minne, na miezi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatubainishia kwamba ni mwezi wa Rajab ambao umejitenga, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Hiyo ni miezi minne iliyopewa utukufu na Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mola wako tu ndiye anayeumba na anachagua kipi akipe utukufu. Ndugu zanguni, katika miezi aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akauchagua mwezi mmoja kuupa utukufu kuliko miezi yote 12. Allah subhanahu wa ta'ala akaupa utukufu mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao mimi na wewe ametujalia kufika. Ni mwezi mtukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliumba miezi 12. Miezi 12 akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ni bora kuliko miezi 11. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya haya yote kwa ajili ya kumhurumia mja wake muumini, ili aweze kutumia fursa hizi ambazo ni fursa nadira, fursa ambazo ni nadra kupatikana kwake, fursa ambazo ni wachache wanaofaidika kwa fursa hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwahurumia waja wake akawekea fursa mbalimbali kama hizi. Subhanallah, ala nahnu fi lfursati alazima. Zinduka mwanadamu, tuko katika fursa moja tukufu kwelikweli, fursatu dhahabia, fursa iliyokuwa ya dhahabu, fursatun kana nabii sallallahu alayhi wasallam yatamannaha, ni fursa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa anaitamani. Innaha fursatu Ramadhan, ni fursa ya kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fursa ambayo ama ambaye ataitumia vizuri basi atakuwa ni mwenye kupata nafasi kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani atakuwa ni katika muttaqin, atakuwa ni katika wacha Mungu, na Allah amesema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika anayepata nafasi ya ubora mbele yake ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu. Allah akatuletea fursa hii tuweze kuwa ni katika wacha Mungu, ili tuingie katika waja wake waliokuwa karibu na yeye na kuweza kupata yaliyokuwa matukufu. Innaha fursatun litawbati warujui ila Allah azza wa jalla. Ramadhani ni fursa ya kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, yanashuhudiwa haya katika baadhi ya maeneo mbalimbali duniani, watu wakiwa wameacha maasi mbalimbali waliokuwa wakiyafanya. Ndiyo, kwani kila mwanadamu ni mwenye Kosea vyovyote utakavyomuona, avae kanzu na malemba, avae kipi na kile, elewa ya kwamba huyo ni mkoseaji, na si mkoseaji tu, ni mkoseaji sana. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume anasema kullu ibni adama khata'u, hakika ya kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana. Si mwenye kukosea tu, ni mwenye kukosea sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia sigha min siyaghi mubalagha, khata'u, ni mwenye kukosea sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa khairu khata'ina, lakini bora ya wenye kukosea, kwa sababu wanadamu wote ni wenye kukosea, bora yao at-tawwabun, ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu fi hadhihi al-fursatu, fursatu at-tawbati wa fursatu ar-rujuu inda Allah azza wa jalla. Ya jamaa, nahnu tuko katika, na sisi tuko katika fursa ambayo ni ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamdu wal minna. Wameachana na uzinifu wale waliokuwa wanafanya uzinifu, alhamdulillah. Wameacha kuwaacha sala wale ambao walikuwa hawaswali, alhamdulillah. Kwa fursa hii alhamdulillah, wameacha kutembea uriani ama uchi wale ambao walikuwa wanatembea uriani. Kwa fursa hii wamehusisha na kutengeneza mahusiano mazuri wale waliokuwa na magomvi. Ala hiya fursatun adhima, fursatu arrujuu ila Allah, ni fursa tukufu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuweze kurejea kwake. Bora ni kurejea kwake kiukweli na kurejea kwa kutubia, kwa kutumia yale masharti yaliyowekwa na kuingia katika mikakati ya kutokurejea kule ambako tulikuwa. Hongera kwa wewe ambaye ulikuwa hujaribu kufunga biashara zako kwa sababu ya swala, lakini leo umejua kwamba hii ni fursa tuna adhima na unafunga biashara yako kwa ajili ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera wewe ambaye ulikuwa na uzinifu na mtoto wa mtu, umemweka nyumbani kwako na muda wote unamfanya unavyotaka, lakini kwa kuja fursa hii moyo ukapata hofu, ukasema panatosha hapa, panatosha, nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nenda zako na mimi kuanzia leo narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaanza kutubia. Hakika umefanya jambo la maana. Hongera kwako wewe ambao ulikuwa uswali, lakini kwa kuja Ramadhani umeanza kuswali, hongera, umefanya jambo jema, kwani ataibu min adhambi kama la dhanba lahu, yeyote mwenye kutubia kutokana na dhambi lolote basi ni kama ambaye alikuwa hajatenda kosa. Allah anafutia madhambi yake yote, isipokuwa kwa sharti tuwe ni wenye kutubia kwa kweli, tuwe ni wa kweli katika kutubia, tukome na yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Baada ya kutengeneza mahusiano haya aliyotuletea, aya ya 8 Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Kisha Allah baada ya kututaka tutubie toba ya kweli, anatutajia faida za kutubia na faida za kuwa mkweli katika kutubia. Allah anasemaje? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, hakika ya Mola wenu, hakika ya Allah atawafutieni madhambi yenu mliyokuwa mnamwasi. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kisha atawaingizeni katika pepo, pepo ambazo chini yake kuna vitamito. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Allah hatamhuzunisha mtume na wale waliomwamini mtume. Nuruhum yasaa baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao itakuwa imezagaa mbele yao na nyuma yao. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ala hiya yawmul qiyama, ala huwa yawmul qiyama, ni siku ya kiyama, siku ambayo watadhalilika wale waliokuwa na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waliotubia kikweli wakaachana na waliokuwa wanayafanya. Kwa kuja Ramadhani wakapata khushuu, wakaachana na waliokuwa wanayafanya, wakaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wakweli katika toba yao, basi hao wanakuwa ni wenye kufaulu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
Aqulu ma tasma'un. Tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, hakika Ramadhani ni fursatun adhima, fursatu tandhifu alqalb, ni fursa ya kusafisha moyo kutokana na hikdi, kutokana na chuki, kutokana na itikadi za kishirikina, kutokana na mafundo, kutokana na magomvi. Fursatun ala Ramadhani fursatu dhahabiyya. Ramadhani ni fursa tukufu kwelikweli, ndugu zangu katika imani, katika kujenga mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuzitakasa nyoyo zetu na kila lililokuwa litatuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni fursa, Ramadhani ni fursa, ndugu zangu katika imani, ya kujifundisha maneno mazuri, tukazitengeneza ndimi zetu zikawa zinatamka maneno mazuri, si kutengeneza nyoyo tu, bali hata ndimi kuzitengeneza zikawa zinatamka yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ta'lamun wama tasma'un, hivi hamjawahi kusikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia tutamke maneno mazuri pale ambapo mtu atakuwa amefunga, asitamke maneno ya ovyo ovyo. Lakini hata ikitokea yeye akitukanwa na mwenye kutukana asiyejua utukufu wa Ramadhani, basi asijaribu kulipiza, kwa sababu yeye amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa in sabahu ahadun au shatamahu, atakapokuja mtu akamtukana ama kumtolea maneno ya kipuuzi, faliyaqul inni mru'un sa'im, na aseme mimi ni mtu niliyefunga, siwezi kutamka maneno ya kipuuzi. Ala, Ramadhani inatufundisha mpaka kutamka maneno yaliyokuwa mazuri. Tuitumie fursa hii kutamka maneno yaliyokuwa mazuri, tuzitengeneze nafsi zetu na dini zetu zilikuwa zimezoea kutamka maneno ya ovyo, maneno ya uongo, maneno ya namima, kusengenya, kufitinisha. Tuzitengeneze dini zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ziweze kuzoea kutamka maneno yaliyokuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa namba 1903, hadithi ameipokea sahabi mtukufu Abu Huraira, wasmuhu Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani, anasema bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, man lam yada qawla zur, yoyote asiyetaka kwa kutaka yeye mwenyewe akaamua kutokuacha maneno ya uongo, wala amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno ya uongo, waljahala, na kufanya mambo ya kipuuzi wakati amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, falaisa lillahi haja, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na mtu kama huyo, an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwa yeye kitendo chake cha kuacha kula na kunywa. Kama ameona funga ni kuacha kula na kunywa tu, akawa hayuko tayari kuacha maneno ya uongo, maneno ya kipuuzi, maneno ya porojo, maneno ya kufitinisha, maneno ya majungu, falaisa lillahi haja, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana haja na mtu kama huyo, an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwa yeye kuacha kula kwake na kunywa kwake. Ndugu zangu, tunajifundisha mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuitumie fursa ya Ramadhani katika kufunga kidhati kwa ajili ya kupata yale yaliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuitumie fursa ya Ramadhani kwa kusoma sana Qur'ani, kwani Qur'ani na somo zitakuja kumwombea yule ambaye alikuwa anafunga somo kidhati na anaisoma Qur'ani vizuri. Tuitumie fursa hii kutaka istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuitumie fursa hii kuwalisha watu chakula. Tuitumie fursa hii katika kuwatengeneza mahusiano yetu. Tuitumie fursa hii katika kuwaweka watu karibu na si kuwafarakanisha. Ndiyo tutakuwa ni wenye kufaulu na tutakuwa ni katika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibad يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر.